Shirika la huduma kwa wanyamapori KWS limejenga ua la nyaya kilomita 54 katika msitu wa Marmanet, kaunti ya Laikipia ili kuzuia wanyamapori kuvamia mashamba ya watu. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi anatupa maelezo.
Naam, niko katika msitu wa Marmanet katika kaunti ya Laikipia na hapa shirika la huduma kwa wanyamapori KWS linaendeleza ujenzi wa ua la nyaya la kilomita 54 kutoka eneo la Nyahururu kuelekea eneo la Rumuruti. Na wanaweza kutengeneza ua hili ili wakaweze kuzuia wanyamapori kutoka katika msitu huu kuingia katika mashamba ya watu, kwani kumekuwa na visa vingi sana vya migogoro kati ya wanyamapori na binadamu katika eneo hili. Na moja kwa moja tu ningependa kumzungumza na baadhi ya wakazi ambao wanaishi karibu na ua hili.
Mbele ya hii ua kuwekwa, tulikuwa na shida mingi sana. Hatukuwa tunavuna, tulikuwa na shida ya pesa, watoto kusomesha ilikuwa shida, lakini tangu hii ua iwekwe tumefurahia sana. Madovu haingii.
Vile mambo ilikuwa hapo hapo zamani, kulikuwa na shida nyingi mno, ya kwamba hatukuwa tunavuna mahindi yetu kutoka mashamba yetu, kwa maana ndovu walikuwa wanakuja kwa wingi sana katika mashamba yetu. Tena tulikuwa na shida nyingi mno, kwa maana watoto wetu wakienda shule wakati wa usiku tulikuwa tunawazidikisha ili wasije wakakutana na hawa ndovu.
Mimi kwa majina naitwa Mungumi Bakari Chongwa na ndio nasimamia eneo hili la hifadhi la mlima. Kwa lugha ya Ung'eng'e ni Mountain Conservation Area. La kusema ni kwamba eneo hili lina misitu kadha ikiwemo kwa mfano msitu tunaoangalia hapa ambao ni Marmanet Kusini. Vile vile kuna Marmanet Kaskazini. Kwa hivyo kuanzia Nyahururu mpaka Rumuruti, hii sehemu ya msitu ilikuwa na bado mpaka leo inapendwa sana na ndovu, na ni sehemu ambayo inaunganisha nyanda kadha kutoka hapa ukipitia Marmanet, ukienda kaskazini unapitia Lariak, unaingia mpaka mwisho unafika Baringo. Katika ile hali ya kwamba ndovu amezoea misitu hii, vile vile ndo alikuwa anayazidi kuendeleza madhara kwa wananchi. Kwa hivyo kukawa na mgogoro wa mara kwa mara kwamba wananchi wengi wao wanasumbuliwa na ndovu. Bahati mbaya kwa moja ama ingine, kuna pia baadhi ya wananchi wameweza kupoteza maisha, ambayo ni jambo ambalo hatupendi, lakini huwa linatukia. Kwa hivyo katika ile hali tukakaa chini kama serikali kuu na kuona ni jinsi gani tunaweza kaa mpaka tuweze kuleta suluhu mwafaka ambayo inaweza kupunguza migogoro hii.
Asante sana. Na mtazamaji, nitaweza kuzunguka maeneo mengine ya Laikipia na nitaweza kuandalia taarifa hii katika habari zetu kuu za saa 1 na saa 3.